Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii siku ya leo ni siku ya nderemo na vifijo na vigeregere, ni siku ya furaha kubwa sana siku ya leo. Siku ya leo ndugu zangu, tunafurahi kwa sherehe mbili, furaha mbili. Furaha ya kwanza ni ndugu yetu Sheikh Abubakar Chalamila, kadhi wa mkoa wa Iringa, kufanikiwa kumlea mtoto huyu toka mdogo, anaanza shule mpaka kumsomesha chuo. Hii ni furaha kubwa na kafaulu. Na vile vile ndugu yetu Sheikh Msijara mwanawe vile vile kupata kuolewa leo ni furaha vile vile kwa wao. Kwa malezi ya mtoto wa kike kama unamlea mpaka anakuja kuolewa, hii ni neema kubwa sana, ni furaha kubwa, kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Mabinti wana changamoto nyingi sana. Binti unamlea alafu anakuletea mjukuu nyumbani au anakuletea mjomba, matatizo moja kwa moja. Lakini ukifanikiwa binti kumlea mpaka anakuja kuolewa, hii ni neema, ni fadhila kubwa sana. Kwa hiyo ni furaha kwa mashekhe wetu, shekhe wetu, shekhe wa mkoa amefaulu baada ya kumlea mtoto huyu, kamfundisha elimu mpaka form 4. Baada hapo kamfundisha dini vile vile, yuko vizuri, alikuwa anasoma Hidaya pale, nimemuona yuko vizuri, maadili mema kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana lahu bin thalatha banatin yuaddibuhunna wa yafihinna wa yarhamuhunna faqad wajabat lahu aljanna albatta. Mtu yote ambaye ana mabinti watatu, mabinti hao akawalea vizuri, akawafundisha adabu vizuri kabisa, vile vile akawatosheleza mahitaji yao, wakawa hawana shida, alafu vile vile akawahurumia, akawalea kihuruma. Na hakuna huruma zaidi ya mtoto kumpa elimu ya dini, kumtambua Mungu wake na vile kuitambua dunia yake. Huo ndio huruma uliokuwa hali ya juu sana. Mtume anasema mtu kama huyu fakad wajabat lahu aljannata albatta, haikani wajibu kwa mtu huyu kuingia peponi bila shaka yoyote, hakika kuingia peponi mtu kama huyu. Faqala rajulun min alqaum, mtu mmoja alisikia taarifa hizo kutoka kwa Mtume akasema, wa bintataini wa bintaini ya Rasulallahi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa bintaini, je, na mabinti wawili je? Vile vile anayelea mabinti wawili kwa malezi mazuri naye apata kheri kama hizo, vile vile anaingia peponi? Akasema wa bintaini. Sasa hapa ibra sio idadi, ibra hapa ni malezi. Yani maana yake hata akiwa binti mmoja imeingia, na inaangalia malezi, sio idadi mpaka wawe wawili au watatu au wanne wangapi. Alibratun fi tarbia, malezi yale bora. Kwa hiyo furaha leo ndugu zanguni ni furaha ya kufaulu. Shekhe wetu wa mkoa amefaulu kwa malezi ya binti ambaye amefaulu, amefika anaenda katika maisha yake. Ama furaha ya pili ni hii ya ndoa iliyofanyika hapa. Hii ina taratibu zake ndoa hii. Watu wakioana na taratibu zake, wakikengeuka taratibu hizo, ndoa hiyo inakuwa haidumu, inavurugika. Na taratibu zenyewe ni zile ambazo azipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliyosema kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii ndio taratibu za ndoa. Ukikengeuka moja kati ya hizi tatu, ziko tatu, moja wapo ukivuruga, ndoa hiyo lazima itayumba, itakuwa matatizo, itakuwa balaa na itakuwa adhabu. Taratibu ya kwanza, Allah anasema kwamba Miongoni mwa ishara zake za ihsani kwetu sisi, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuwaumbeni kutokana na nyinyi wenyewe, kutokana na nafsi zenu wenyewe akaumbeni wake. Wake hao kaweka masharti. Sharti la kwanza, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wanawake. Sasa wao wanapata utulivu kwetu sisi kwa wanaume, na kwa wanaume wanapata utulivu kwa wanawake. Kama hiyo ndoa itakuwa haina utulivu, sharti ishavurugika hapo, itakuwa hiyo ndoa lazima iwe na matatizo. Hiyo sharti la kwanza, utulivu. Sharti la pili, taratibu ya pili alipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia kati yenu, baina yenu nyinyi, mapenzi na huruma. Mapenzi lazima yapatikane vile vile. Yeye kosekana mapenzi, ndoa hiyo vile inavurugika, hiyo ndio haiwezi kukaa vizuri. Sharti la tatu, wa rahma, na vile vile ipatikane rahma, kuhurumiana. Mke anamhurumia mume na mume anamhurumia mke. Hapo ndio taratibu hizo tatu zote zikamilika hizo, ndoa hiyo itakuwa inaishi vizuri. Utakuta watu wanazeeka, wanazeeka, watu wanashangaa wote mnazeeka pamoja mpaka mnaingia kaburini. Anaingia mmoja wapo kaburini, anamzika mwenzie na mwingine anasubiri. Kama ikipatikana taratibu hizi tatu alizipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipatikane kwanza utulivu katika ndoa hiyo, ipatikane mapenzi na ipatikane vile vile na huruma vile ipatikane vile vile. Sasa kuna ili ipatikane vitu hivi vitatu, kuna vitu vyake kwa kufanya. Kitu cha kwanza, lazima katika ndoa hiyo iwe tusiingiliwe, kuto kuingiliana, mke na mume wasiingiliane kwenye majukumu. Mwanamke akifanya jukumu lake mwanamume asiingilie, na mwanamume akifanya jukumu lake mwanamke asiingilie. Majukumu gani? Sisi binadamu tunapatia, tunakosea. Inawezekana mwanamke akakosea. Aikosea mwanamke, jukumu la mwanamume kumuonya mke na kumweka sawa, kumkataza, kumweka vizuri, yani kumwamrisha mema na kumkataza maovu, kwa sababu Allah Mtume anatufundisha kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Alafu kaambiwa kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Kwa hiyo mume anapokosea mke, anamuonya mke aseme nisamee mume wangu, nimekosea, sirudii tena. Ndio taratibu na. Lakini akiingilia anakosolewa na yeye anajibu majibu, ugomvi unapatikana hapa, hawezi utulivu na ameingia katika jukumu lake la kuonya. Na vivyo mume amekosea, amruhusu mke aonye, amuonye, mume wangu ulichofanya si kizuri, akiwa ndani mimi sikupendelewa kitu ulichofanya, nisamee mke wangu, sitarudia tena. Ikiwezekana akubali hata bakora vile vile. Basi mchape ndani hiyo. Tunalala na mchapa bakora, kwa sababu tunaelewa kabisa bakora ya mpenzi haiumi. Wewe mchape, mambo yamekwisha. Asikubali, yani asiingilie majukumu yake ya kuonya. Anaruhusiwa mke vile vile kumuonya mume vile vile. Yana wanaulizana. Hilo la kwanza. Alafu la pili, ili mapenzi yaendelee, ipatikane huo huruma, mke inatakiwa unamsaidia mkeo katika kazi. Kazi zile ngumu ngumu zile, unaona kwa mke wangu nini, unasaidia. Hata wakati mwingine kuosha vyombo sio mbaya, kupika unaweza kupika, siku nyingine unasaidia kupika, siku nyingine unasaidia kukuna nazi, lakini ndani wewe na mkeo tu, asione dada yako, asione nani, atasema umelogwa. Usione watu. Mkiwa si ndani unasaidia kazi za nyumbani, unafua nguo, shughuli zote unafanya, ndio rahma yenyewe, ndio huruma yenyewe. Kwa sababu yeye na binadamu, yeye ni binadamu vile, anaweza akachoka vile vile. Kwa hiyo wewe sasa lazima umsaidie mkeo katika kazi zake za ndani, ndio inapatikana huruma, unamhurumia mkeo, sio unamtia kitu mwachie. Hapo ndio rahma, hiyo masharti ndio inapatikana, maisha yanakaa vizuri, watu hamna kushtakia. Na vile vile ikitokea kwamba mkeo kafanya makosa, sio wewe unaambia ndugu zako. Ukiwaambia ndugu zako unachonganisha mkeo na ndugu zako, wanamchukia mkeo ndugu zako, haipendezi. Huku weka maisha mazuri, ndugu zako wampende mkeo, wewe malalamiko enda kulalamika kwa familia yake kwao. Na mwanamke vile vile, akina mama huko vigegele, akina mama. Mwanamke naye mume akikosea, Asije akawaambia ndugu zake nyumbani, aenda kuambia kwa ndugu wa mume, nitakushtaki kule kwamba mume akafanya hivi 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 nyumbani kule, mahusiano yaendelee vizuri, ili akifika akaribishwe vizuri, raha moja kwa moja ya ndoa. Mnakuta watu wanaozeeka, maisha yanakwenda safi kabisa. Wafikiri watu hawagombani, kumbe wanagombana, lakini siri magomvi ndani, siri ndani ya nyumba wanaficha wenyewe. Hiyo haina haja ya kupeleka kwa ndugu zake yule, ndugu zako wewe usiwaambie matatizo ya mume ya mkeo, na mume vile vile asiseme matatizo, aseme kwa ndugu zake matatizo ya mume. Hiyo unamchonganisha na anaonekana kule takataka, hana maana yoyote. Na la mwisho nataka kuzungumza ni kwamba lugha mzuri ni kitu vizuri sana. Na lugha mzuri vipi? Yani haitakiwi kutia masimango hata kidogo. Utakuta mtoto unamlisha vizuri, mke unamlisha vizuri, anakula vizuri lakini anakonda. Anakula vizuri lakini anakonda, unashangaa mwenyewe, mbona anakonda? Kumbe lugha yako chafu inamkondesha. Lakini kama una lugha mzuri, hata kama anakula vibaya vyovyote vile, dagaa nini, vyakula ambavyo watu wanavidharau vile, unakuta mtoto ananenepa tu, ananawiri, anapendeza, watoto wanashangaa. Kumbe lugha ndio chakula kizuri. Kisa cha mwisho nataka kutoa kisa cha kuhusiana na lugha mzuri. Jamaa mmoja alioa mke na jirani yake alikuwa tajiri, tajiri ana hela mengi kweli kweli, lakini maskini maskini kaoa. Sasa anashangaa yule mtoto, yule mke wa maskini ananenepa vizuri, mke wa tajiri anakonda. Ikabidi yule tajiri amuulize, mbona mke wangu mimi anakonda, wako ananenepa, anafanya nini? Sasa mimi namlisha nyama ya ulimi mke wangu. Ha, hivyo namlisha nyama ya ulimi mimi. Basi akaenda kuweka oda katika kwa mwenye bucha. Mimi nyama ulimi tunaekee tu kilo 2 3 tunaekee tu. Anamlisha, anamlisha, anamlisha. Kumbe akati anamlisha, akimletea pesa, kula nyama ya ulimi, kwenu hamna hiyo kama chakula kama hicho. Chakula kula hiyo nyama ya ulimi tamu sana, kula. Sasa naona konda, tunakonda, nakonda. Akamwambia mbona wewe unakonda tu? Sasa kwa nini unafanya nini? Nimemwekea bili nyama ya ulimi lakini anakonda tu. Asema sio hivyo. Nyama ya ulimi lugha mzuri, unazungumza na mkeo lugha mzuri nyumbani. Hata akilala na njaa, hata akilala na njaa ananenepa tu, hana matatizo yote. Lakini kama unamlisha ni vizuri, lakini maneno mabaya, kwa hiyo hapo chakula chako kizuri hakisaidii chochote. Huyo mwanamke anakonda, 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 hawezi kuwa na raha hata kidogo, anakosa raha ndani ya nyumba mwanamke kama huyo. Kwa hiyo lazima lugha iwe mzuri na vile vile subira na kusameheana. Na akifanya jambo zuri unamsifia, kama akikasuka vizuri unamwambia, mke wangu umependeza, mashaallah. Sasa sikia asante, raha moja kwa moja. Akipika chakula kizuri unaambia mke wangu chakula kizuri kwa kweli, nimefurahi kwa kweli, asante. Kwa unafurahi kwa kweli amne. Lakini wewe akipika kizuri unaminya tu. Kapika kibaya unaminya. Juhudi yote anafanya wewe umeuchuna tu. Juhudi anahangaika kwa ajili yako umpende, wewe unachuna, lazima umpe majibu yake kwamba imekubalika hiyo. Yaani ndio lengo lao wanawake kuwapikia vizuri waume zao, na takiwa wanaume nao waonyeshe kwamba fadhila hiyo kwamba imefanya vizuri, unamsifia, maisha yanakwenda, unakuta mnazeeka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.